Kipindi cha pili tukasema sasa ngoja tufungue booster, tukafungua booster, cha moto wamekiona.
Goli la kwanza limefungwa umeme ukakatika.
Sasa zote zile sifigisu, wewe unajua mpira wa kibongo. Yaani pale kwa lengo lao kwamba labda tusiongeze. Labda refa angesema bana dakika hizi 10 zinatosha tumalize mpira. Umeona? Yote yanawezekana, au sio bana? Kwa sababu michuano si wameandaa wao. Kwa sisi hatuna cha kusema. Wazime hata goli la pili simuona ile tulipokosa kosa wakataka kuzima tu, unaona? Lakini chuma cha pili tuko tumekill game. Kwa hiyo ndugu zangu mimi nasema sisi tunashukuru, lakini maadamu tumeingia basi cha moto atakiona. Kauli mbiu yetu tumeshika mtaani, sasa tumekuja kushika kwenye Samia Cup. Na kingine tunasema hivi, uchawi mwingi pira jingi. Hiyo ndio kauli mbiu.
Haya magoli kapika nani magoli mawili haya?
Tuondoke nayo.
Maana kuna Kobisi alikuwa nje na ndani nani aliyepika magoli?
Sasa kumbe mimi si majeruhi leo. Mimi leo majeruhi, nimekuja kuangalia football, au sio bwana? Ndani umeona. Yaani wewe ndani umeona pale katikati kuna mtu ana rasta. Au sio bwana? Kwa sisi watu wa zamani kama unamwona alikuwa captain wa Kameruni, au sio bwana? Ndio tulikuwa tumemweka mtu katikati pale. Na niliwaambia tuna watu ndani, sisi tuna Messi, tuna Gaucho, tuna yani tuna kila mtu, yani tuna kila mtu kwenye football.
Jamila.
Umeona? Watu umewaona.
Bwana, asante sana.
Nashukuru.
Atolewe kwanza. Subiri, usimtoe. Usimtoe kwanza, usimtoe. Usimtoe hapa, kuna watu wana pressure. Usimtoe. Subiri, subiri. Basi, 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 basi.
Amebebwa nyoka, amebebwa. Inaashiria.
Nasema timu ya kawaida lakini kuna mtu.